Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Taarifa kubwa ambayo imetufikia usiku huu kutoka Ikulu Chamwino Dodoma inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 4 Julai 2020 amefanya uteuzi wa wakurugenzi watatu kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bi Anastasia Tutuba kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Same mkoani Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Bi Tutuba alikuwa afisa mipango wa halmashauri ya wilaya Arusha mkoani Arusha na anachukua nafasi ya Bi Anna Claire Shija. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Saadi Mutambule kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Arusha mkoani Arusha. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mutambule alikuwa afisa mipango wa jiji la Mbeya mkoani Mbeya na anachukua nafasi ya Bi Alvera Ndabaguye ambaye atapangiwa kazi nyingine. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Eliasi Amede Ngwanidako kuwa mkurugenzi mtendaji wa jiji la Mbeya mkoani Mbeya. Kabla ya uteuzi huo Bwana Ngwanidako alikuwa mweka hazina wa jiji la Mbeya na anachukua nafasi ya Bwana James Kasusura ambaye amestaafu. Uteuzi wa viongozi hao unaanza leo tarehe 4 Julai 2020 na wateule wote wanatakiwa kuwako Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 6 Julai saa 4 asubuhi. Taarifa hii imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino tarehe 4 Julai 2020. Huu ni mwendelezo wa kuteua watendaji wapya katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu jana Rais Magufuli alifanya pia uteuzi wa Bi Mariamu Pela Mbanga kuwa katibu tawala wa mkoa wa Simiyu, na kabla ya uteuzi huo Bi Mariamu Pela Mbaga alikuwa mkurugenzi katika ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Bi Mariam anachukua nafasi ya Bwana Jumanne Sagini. Bi Mariam ataapishwa tarehe 6 Julai 2020 saa 4 asubuhi Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Lakini vile vile awali ya hapo pia jana hiyo hiyo Rais Dr. John Pombe Magufuli alifanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wawili kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli alimteua Dr. Philemon Sengati kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Dr. Sengati alikuwa mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza na akachukua nafasi ya Bwana Agrey Mwanri ambaye amestaafu. Pia Mheshimiwa Rais Magufuli alimteua Bwana Tobias Andengenye aliyewahi kuwa kamishna jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Bwana Andengenye anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ambaye naye amestaafu. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli hiyo jana alifanya uteuzi wa wakuu wa wilaya 9 kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Ismaili Twahir Mlawa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Mlawa alikuwa mkuu wa magereza wa mkoa wa Morogoro na anachukua nafasi ya Bwana James Mugendi Ihunyo ambaye amestaafu. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli alitangaza kumteua Bi Jamila Yusufu kuwa mkuu wa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi. Kabla ya uteuzi huo, Bi Jamila Yusufu alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Dodoma na akachukua nafasi ya Bi Lilian Charles Matinga ambaye amestaafu. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli alimteua Mhandisi Martin Ntemo kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Mhandisi Ntemo alikuwa mhandisi katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na akachukua nafasi ya Ashupta Mshunju Mshama ambaye amestaafu. Kadhalika, nne, Mheshimiwa Rais Magufuli alimteua Bwana Salum A. Kali kuwa mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kali alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Mwanza na anachukua nafasi ya Dr. Philemon Sengati ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Wilson Samuel Shimo kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Shimo alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Singida. Sita, Mheshimiwa Rais Magufuli akamteua Kanali Mathias Kahabi kuwa mkuu wa wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Kanali Kahabi anachukua nafasi ya Saada Malunde ambaye amestaafu. Saba, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Abasi Kayanda kuwa mkuu wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kayanda alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Karatu na anachukua nafasi ya Bi Teresia Jonathan Mahongo ambaye amestaafu. Nane, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Lazaro Jacob Twange kuwa mkuu wa wilaya ya Babati mkoani Manyara. Bwana Twange anachukua nafasi ya Bi Elizabeth Simon Kitunda ambaye amestaafu. Tisa, Mheshimiwa Rais Magufuli akamteua Bwana Toba Alnason Nguvila kuwa mkuu wa wilaya ya Handeni. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Nguvila alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Longido mkoani Arusha na anachukua nafasi ya Bwana Godwin Gondwe ambaye amehamishiwa kituo cha kazi na kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam. Bwana Godwin Gondwe anachukua nafasi ya Bwana Felix Jackson Lianiva ambaye amestaafu. Uteuzi wa viongozi hao umeanza jana hiyo ya Julai 3, 2020 na wateule wote wanatakiwa kuwako Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 6 Julai saa 4 asubuhi. Hii ni taarifa ambayo imetolewa hiyo jana. Sasa usichanganye na hii ambayo imetolewa hii leo ya ikieleza kwamba Rais Magufuli bwana amefanya uteuzi wa wakurugenzi watatu. Nimejaribu kuunganisha hizi taarifa ili uone kwamba tangia jana mpaka kufikia leo, yaani tuseme kama ndani ya siku moja hivi, Rais Magufuli tayari ameshafanya uteuzi na mabadiliko ya viongozi. Ukichukua wakuu wa mikoa wale wawili na wa wilaya 9, ukijumlisha na huyo katibu tawala Katavi huko wanakuwa 10, na hawa wengine watatu wa leo jumla wanakuwa kama 13. Kama nitakuwa nimefanya mahesabu mazuri, basi Rais Magufuli ameshafanya mabadiliko katika idara hizo za kiserikali. Na rais anapofanya mabadiliko kama haya, maana yake ndio mwenye mamlaka na anajua anafanya mabadiliko yenye tija zaidi, au sio bwana? Kama kulikuwa na tatizo basi anafanya marekebisho, na kama kulikuwa na marekebisho sehemu anapeleka mtu mwingine zaidi ambaye yeye anaona inafaa. Na ni kwa mujibu wa sheria rais anaruhusiwa kufanya mabadiliko yote, kutengua, kuteua na hata kuwabadilisha vituo vya kazi. Lakini kwa mujibu wa taarifa hii ya awali kabisa, kuna mmoja ambaye inaonekana kwamba ametumbuliwa. Yes, huyu Bi Alvera Ndabagoye, yeye bwana ametumbuliwa, kwa hivyo atapangiwa kazi nyingine. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii Patikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Youth Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.